Tuchangie kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi sijasikia vijana wa Baragoi, mko tayari ama mko tayari bwana? Mutasumbua huyu Letipila? Mumsumbue kabisa mpaka mupate hiyo kazi. Na msumbue Lesuuda huyu mama Lesuuda huyu, na msumbue huyu Lekumontare ama namna gani? Mpaka hiyo kazi ifanye nini? Ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi nishapanga kule mbele. Mimi nimesign bilateral labor agreement. Mimi nimepanga vile mtapata tikiti. Mimi nimepanga vile mtapata passport. Sasa wewe jipange na mjumbe yako, kazi iko inakungoja. Watu wa Baragoi mnanielewa? Jambo la mwisho, sikizeni. Jambo la mwisho. Nyinyi mnajua juzi nilianzisha mpango mkubwa inaitwa Nyota. Tumesema kila ward tunataka vijana 70 kwa kila ward, tuwapatie pesa 50,000 kila kijana asukume biashara yake. Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari? Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari bwana? Mumejipanga? Sikizeni. Dunia hii maneno ni kujituma bwana. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Maisha ni nini? Maisha ni nini? Maisha ni kujituma. Nyinyi vijana mnisikize. Kama unataka kazi kwa affordable housing, ujitume. Kama unataka kazi kwa market, ujitume. Kama unataka kazi kwa hostel, ujitume. Kama unataka export of labor uende ng'ambo, ujitume. Kama unataka digital jobs, ujitume. Maisha ni nini? Hamjasikia maisha ni nini? Vijana mnanisikia? Maisha ni kujituma bwana. Unasikia? Sasa nyinyi vijana, mimi nawazungumzia kama baba yenu, si ndio? Mimi nawazungumzia kama baba yenu. Mimi nawaambia vijana wa Kenya tunawapenda, lakini lazima kila mmoja wenu ajitume. Tumesema kwa program ya Nyota, vijana wa miaka 19 mpaka 20 mpaka 29 mpaka 35, come forward. Tuko na pesa yenu, tunataka kuwainua mfanye biashara. Yule ambaye hujasoma, hujapita standard 8 ama hujapitisha form 4, pia tutakupanga na mambo ya kukufanyia training. Tunatafuta vijana ambao wataenda kutafuta taaluma, we are going to pay for you. Tutatafuta vijana wa kuwapanga wajue biashara, wafanye biashara na county, wafanye biashara na national government. Hiyo kazi yote nimesema hapa, muulize hao wabunge wenu, uliza MCA wenu, ndio tuwapange, ndio Kenya isonge mbele, vijana wasibaki nyuma, twende sambamba, tujenge uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Baragoi hoye! Tumekubaliana Baragoi? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuanze fitina? Si tuendelee na kazi jameni? Ama mnasemaje? Baragoi mnasema tuwajengee soko na tujenge barabara na tuunganishe stima na tupange mambo ya matibabu ya SHA na tupange ajira ya hawa vijana. Kazi iendelee ama isiendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee jameni? Baragoi nione kazi iendelee. Mnasema tushirikiane? Ndio mimi nataka niwaambie hawa ndugu zangu viongozi wenzangu, mimi nimejitolea. Vile mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, tulikubaliana tuondoe chuki kwa Kenya, tuondoe ukabila kwa Kenya, tuondoe migawanyiko kwa Kenya, tuondoe mambo ya kisirani kwa taifa letu, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja, na ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Baragoi, nawauliza tuungane, watu wa Samburu tushirikiane, watu wote wa Kenya tushirikiane, tukue kitu kimoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tusimame pamoja ndio tupate nguvu, ndio tusukume taifa letu liende mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumekubaliana tutashirikiana pamoja, tuende mbele pamoja. Hebu nione wala anasema tutashirikiana tuende mbele pamoja. Harambee! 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 Ati Samburu mnasemaje? Ati Samburu mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Samburu mnasemaje?
Haya, mi naona kweli nyinyi mko hapo kwa two term. Basi wacha nichukue nafasi hii